Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliya murshida, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, leo tunaendelea katika mwendelezo wa darasa zetu za adhkari na dua. Yule ambaye ndo mara kwanza anapita katika chaneli yetu, ni muombe ya subscribe ili awe mwanzo kupata mada zetu pindi tu tunapozitoa, na usiache kulike video zetu. Mada leo ndugu yangu Muislamu, leo nakuletea dua ambayo Muislamu isome hii baada tu itapoamka subhi, kabla kuchomoza jua la subhi, basi haraka sana Muislamu isome dua hii. Kwa nini iwe muda wa subhi au kwa nini iwe muda wa kuchomoza jua la subhi? Muda huu ndio muda ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale anagawa riziki. Na siku zote ndugu zangu Muislamu au ndugu yangu Muislamu, ukitaka mambo yako yawe rahisi, ukitaka mambo yako yawe mepesi, jitahidi sana kuroka, yani kuamka kabla jua la asubuhi alijakutangulia. Leo tutakwenda kuliangalia jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah. Allah ndio jina ambalo leo tunakwenda kumwomba kwalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nikwambie Muislamu, yeyote atakayeamka asubuhi mapema kisha akafanya dua hii mara kwa mara, wallahi nataka nikwambie kwamba huwezi kumaliza wiki moja bila kupata majibu ya dua yako. Huwezi kumaliza siku 7 bila kupata majibu ya dua yako. Kwa nini leo tumechagua jina la Allah? Jina hili ni jina moja la ajabu sana sana. Hili ndio jina la asili, jina la dhati la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah. Na ndio maana halibadiliki kwa mtindo wowote, halibadiliki kwa mtindo wowote. Kwa mfano, mtu anapomuomba Mwenyezi Mungu au mtu anapomuita Mwenyezi Mungu kwa majina yake mengine, Mwenyezi Mungu ana majina 99. Lakini unaweza ukatumia mfano jina Ar-Rahman, unaweza ukasema ya Rahman. Al-Karim unaweza ukasema ya Karim. Al-Majid unaweza ukasema ya Majid. Al-Aziz unaweza ukasema ya Aziz. Al-Jabbar unaweza ukasema ya Jabbar. Lakini maajabu ya jina hili halibadiliki. Hata ukianza na ya lazima itakuwa na pale pale Allah, ya Allah, ya a, ya a. Lakini kwenye ya Rahman, ya Rahim, ya Samad, ya Aziz, ya Qahar, lakini hili hata ukianza na ya litakuja pale pale ya Allah. Ni jina la dhati la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio leo ndugu yangu Muislamu tunakwenda kumwomba kwalo. Angalia jina hili Muislamu unapoadhini adhana, lazima uanze na jina hili na umalize na jina hili. Allahu Akbar, Allahu Akbar, na unapomaliza adhana yako la ilaha illa Allah, lazima umalize na hili. Haya ni miongoni mwa maajabu ya majina haya. Muislamu, hata unapoingia kwenye swala kuswali, unaanza na Allahu Akbar, na mwishoni kabisa mwa swala utasema assalamu alaikum wa rahmatullah kulia na assalamu alaikum wa rahmatullah kushoto, unamalizia na jina la Allah. Muislamu, jina hili maajabu yake hata unapomwadhinia mtoto adhana, bi maana utaanza na Allah na utamalizia na Allah. Na hata pale mtu anapokaribia kufa, anapokaribia kuondoka duniani, yuko ndani ya sakaratil mauti, basi ni sunna kumtamkisha mtu huyo shahada. Laqinu mautakum la ilaha illa Allah. Hii ni kalma ambayo mtu akiondoka, na kama atabahatika hii kuitamka, basi mtu huyo anaingia wapi? Anaingia peponi. Man kana kalamihi mina dunya la ilaha illa Allah ghufira lahu, yule ambaye maneno yake ya mwisho kabisa duniani kabla hajaondoka akasema la ilaha illa Allah, mtu huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe madhambi yake. Leo tutakwenda kulitumia jina hili la Allah kwa haja zetu, kwa shida zetu. Na ya kwanza kabisa hapa Muislamu, kama mtu anataka utajiri, anataka mali, anataka kipato, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwezeshe, hali ziwe sawasawa, maisha yawe mazuri, wallahi ladhim utasoma jina hili kwa dua hii. Utasema Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah Allahumma inni as'aluka bi anni as'aluka, Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta alghaniyu an tughniyani, an tughniyani. Narudia tena, Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta alghaniyu tughniyani. Hapo utarudia jina hili, utarudia jina hili, utarudia jina hili, yani lisome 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 angalau hata upate mara 21 ama upate mara 41. Kila siku asubuhi unafanya hivyo, kila siku asubuhi unafanya hivyo. Wallahi, yule ambaye atakayefanya hivi kila siku asubuhi, kila siku asubuhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfungulia mirija yake ya riziki, atamfungulia milango yake ya riziki. Unasema Allahumma, Allahumma inni as'aluka, Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah, annaka anta Allah la ilaha illa anta alghaniyu, alghaniyu an tughniyani. Hii utaisoma Muislamu mara 21, mara 41 mpaka mara 71 kwa kiasi ambacho kwamba wewe utakachokiweza. Hiyo ni kwa upande wa mtu kutafuta mali, kutafuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidishe na kufungulie milango yako ya riziki. Lakini pengine mtu mwingine shida yake yeye mwili wake tu sio mzuri, mwili wake una mambo mengi sana, una zohari, una nuksi, kila anachokifanya kwake yeye kinakuwa kibaya, jamii haimuoni kama ni mtu mzuri, familia ndani haielewani, mama yuko katika nyumba lakini mizozo imekuwa haishi. Basi utamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utasoma Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-fattahu al-alim iftah li. Narudia tena, Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-fattahu al-alim an taftahi. Unasoma hivyo mara 21, mara 41 mpaka mara ngapi? Mpaka mara 71. Lakini kuombe ndugu yangu Muislamu kitu kimoja katika hili. Hii ya kwanza kabisa katika upande wa riziki, utakaposoma Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta alghaniyu an tughniyani. Ukimaliza hii an tughniyani, baada hapo utasoma alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak. Utaisoma mara ngapi? Mara tatu. Mwishoni kabisa utaleta sala ya Mtume Muhammad inaitwa Salatul Fathi. Utasoma Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, au Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa al-khatimi lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarin adhim. Ukimaliza hapo ndo unakuja katika upande wa kufungua mwili wako sasa. Pengine una vifungo vya kichawi, pengine una vifungo vya kibinadamu, pengine una vifungo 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 vifungo, ama una nuksi zohari. Basi utakuwa unasoma dua hii kila siku asubuhi kabla kuchomoza jua la asubuhi. Mizozo katika familia haishi, mizozo kazini haishi. Mara leo umeitwa na bosi umesemwa hili, mara leo siku na kitu matukio gani, yani mpaka unashangaa kwa nini mambo haya mimi yananifuata sana. Mara umekamatwa na askari, mara unapata barua si unaitwa mahakamani. Hii hali inaniisha vipi? Basi soma sana dua hii asubuhi. Utasoma bismillahir rahmanir rahim, Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-fatahul alim iftah li, iftah li. Ukimaliza hapo unasoma suratul Fatiha kwa maana alhamdu, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mpaka mwisho. Hii suratul Fatiha unaisoma mara saba. Kazi hiyo unaifanya asubuhi kabla kuchomoza jua la asubuhi, unaifanya asubuhi kabla kuchomoza jua la asubuhi biidhnillahi taala. Hiyo ni sehemu ya pili. Sehemu ya tatu kwa mtu ambaye anahitaji ilmu, hapa ni kwa wasomi sasa. Wewe unasoma sekondari, unasoma primary, unasoma si chuo, unasoma si masomo yote ambayo unasoma, nataka Mwenyezi Mungu akuzidishie ufahamu, Mwenyezi Mungu akupe elimu, basi utakwenda kusoma dua hii. Twende nikwambie jinsi ya kusoma, na kabla sijakwambia niwakumbushe ndugu zangu Waislamu wale wapenda kheri, bado tunaendelea na swala zima la kuchangia kupatikana kwa kamera. Pesa iliyosalia hivi sasa Waislamu bado 800,000 ndio imesalia, 800,000 ndiyo imesalia. Ni waombe wapenda kheri inshallah, popote mlipo Waislamu, hata wale ambao sio Waislamu, yoyote mwenye kulifanya zoezi hili, sisi huwa hatumwachi hivi hivi.
Kila anayetoa basi tunaandika jina lake pembeni na tunaandika namba yake ya simu. Maana yetu nini? Maana yetu mwisho wa siku watu hawa tuwapigia simu na kuwafanyia dua maalum kabisa kwa ajili yao, na tunakusudia angalau tupate kijikondoo tuchinje kwa ajili yao, kwa sababu na wao wamelifanya jambo hili kubwa na zito sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fahamu kamera hii tunaitaka kwa ajili ya kurekodia hutuba za Ijumaa, kwa ajili ya kurekodia darasa mbalimbali za mashehe. Sasa hivi kweli tunarekodi, lakini bado ubora wake haujawa katika hali nzuri sana. Nani wa kuliwezesha hili? Ni sisi wenyewe Waislamu na hata wale ambao wasio Waislamu, wale ambao wapenda kheri inshallah. Na kila anayetoa basi tunamwandika na tutafanya dua maalum kwa ajili yao biidhnillahi taala. Namba zetu za simu kama unazoziona hapo, ya kwanza ni Airtel ni 0788 90 51 51, na hii ya pili huku ni Yasi ya Matigo ni 0773 11 0001, 0773 11 0001, na jina nakuja Ali Athman. Twende katika sehemu ya elimu sasa. Pengine wewe shida yako ni elimu, unasoma chuo, unasoma primary, unasoma sekondari, unasoma sijui nini, masomo yote ambayo unasoma, unasomea udaktari, unasomea kitu gani, sijui engineer, ili unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuzidishie katika hayo. Basi utasoma bismillahir rahmanir rahim, Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta la ilaha illa anta al-alim an tuallimani. Narudia, Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta la ilaha illa anta al-alim an tuallimani, an tuallimani la ilaha illa anta. Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-alim an tuallimani. Ukimaliza hii dua mara saba unaisoma, na ukimaliza kuisoma mara saba hii utakwenda kusoma Suratul Fatiha. Suratul Fatiha, bismillahir rahman, lakini utaisoma kwa nia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufungue, akufungulie kielimu, akufanye wewe mwenye kuelewa masomo, akufanye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uwe na fahamu ya hali ya juu. Yote haya ni kwa ajili yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo namuomba Allah kwa jina lake la dhati Allah, jina ambalo halishabihiani, jina ambalo halibadiliki, jina ambalo haligeukiki na kitu chochote kabisa Allah, jina ambalo unakwenda kumwomba kwalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena unakwenda kuomba katika muda wa subhi, muda ambao Mtume anasema huu ndio muda wa baraka, ndio muda ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anagawa riziki. Unakwenda kutumia kwa ajili hiyo biidhnillahi Ta'ala. Kwa hiyo mtu mwenye kutaka elimu basi atasoma kwa mtindo huo ambao tumeueleza hapo. Kwa mtu ambaye anayetaka ndoa, maskini ya Mungu, na yeye kuoa au kuolewa, basi kuna utaratibu wake kusoma hiyo. Inshallah ukitaka nitakuelekeza, siwezi kueleza yote, nitakuwa muda nimeuchukua mwingi sana. Lakini kwa mtu ambaye mambo yake tu anakuwa haeleweki eleweki katika dunia, ama shida yake yeye ni uzazi, basi kuna utaratibu wake kusoma. Ukihitaji basi utanitumia message katika namba hizo hapo hizo, nitakuelekeza. Je, kwa mtu ambaye anataka kizazi asome vipi? Kwa mtu ambaye mwili wake tu haueleweki eleweki asome vipi? Japo nimeeleza katika kufungua mwili, nimeeleza hapo biidhnillahi taala. Lakini mwishoni kabisa utapoenda kuhitimisha hii dua yako, maliza na dua hii. Yani katika dua zote hizi ambazo nimezielekeza hapa, mwishoni kabisa maliza na dua hii. Sema Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta alhannanu almannanu badi'u samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Narudia tena, utaposoma dua yote katika hizi ambazo nimezielekeza hapa, malizia na dua hii. Sema Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta alhannanu almannanu badi'u samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikrami, ya dhal jalali wal ikram. Utaisoma hii biidhnillahi taala kwa idadi ambayo kwamba wewe mwenyewe utakayeweza kuisoma, basi ufanye dua hiyo. Lakini muda wake nimesema ni asubuhi, kabla ya kuchomoza jua la asubuhi, nenda kafanye dua hiyo biidhnillahi taala. Baada ya kusema hayo, inshallah tukutane katika darasa lijalo, tukutane katika kipindi kingine kijacho. Lakini usiache kusubscribe channel yetu na usiache kulike video zetu, ikiwezekana basi kushare kwa watu wengine, ili ujumbe kama huu inshallah uweze kuwafikia na watu wengine, kwa sababu na wewe kuna fungu lako kubwa sana unalipata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutawanya na kusambaza ujumbe wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wakaacha shirki na hata baadaye watu wakaenda kumwelekea na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo tuishi hapa, tukutane katika darasa lijalo. Wabillahi tawfik.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.